Kuna tabia za mingi sie wazazi tuko nafanya mbele ya watoto hapa Bulaya. And we think it's okay. At the same time tunataka tuwafundishe watoto better. We want to be open with them. But at the same time tuko na bateach bad behavior. Unasikia, eh? Fête ya batoto unakuta batu bakubwa tuko na misbehave.
The bad behavior you are showing your lousy choosing of clothes. And the second you are being so drunk, naelewa huko hakuna mapati manini, munataka muvale nguo zenu, but make sure you choose where to wear your clothes. You understand? And who are in those areas. Watoto njo bako hapo, and then you are going to be drunk, you're going to be falling down, migulu huku na huku.
Unakuta mtu anavala pengine kakabutula kakufika mpaka huku, mpaka ile Macheekbones za matako ziko naonekana.
Mama. Zinaonekana.
Birthday ya mtoto. Unasikia, eh? Wala unaona mtu kabisa aisha kuvala cleavage. Maziba yote karibu nipples zionekane mu birthday ya mtoto. Unasikia? All in the name of tuku naenda kuparty, njua pengine hatukuwa tuna party most of the time, so unaenda kumalizia ile outfit yako yenyewe uliuza njuu ya nini? Sapologie, eh?
Sapologie.
Ehe, unaenda kuimalizia ku birthday ya mtoto.
Ya mtoto.
And it's like most of the time mi nakuwaga najifeel like we don't really know vitu vya kuvala when it comes to parties.
Yeah, choose the team, which what do I wear?
Unaona, eh?
Ntavala nini ku anniversaire ya mtoto? Ntavala nini ku harusi? Ntavala nini ku engagement ya mtu? Ntavala nini ku anniversaire ya couple yenye ni bazee ou bien pako ba parents? We ule ushaga maziwa buko inje kabuchiko pakako, unaikala katikati ya bapapa, ushajikamatisha kinani kibiere mwa hivi kia mapourcentage 41 ya kutoka Sweden kabisa, unajiona wenjo wenjo. Yonde, yonde.
But hawezi kukwambia mtu what to drink and not to drink now.
No, I mean like choose where you are sitting. Like please choose where you're sitting. You can't sit. Unaikala katikati ya bapapa. Eh? Banaume ushaacha banamuke kule. Hii story mimi nilipata nitaka kabisa rafiki yako hapo na charaji. Anaacha banamuke. Eh? Unaenda ikala katikati ya ba papa bebako marié.
Pengine njo kwenye anajisikia comfortable, njo banamuke busutu bunapita.
Nyuma balisema nini? Sa balikia kumutosha, ba mama balikia kumutosha, bakasema bwana bakasema unatutolea television.
Bo peke
Donc ulikuwa déjà tellement que ushalewa, ulikuwa déjà uko conversation, wewe ushakuwa conversation mubale ba bwana. Mais tellement que ushalewa, ushakuwa wasted. You don't even know yourself.
Manake unamaanisha mwanamke asikunye mingi?
Mkunye na class.
Class maanake ni kupunguza zile madozi zenye banakunya.
Kupunguze madozi zenu zigisi mnakunyaga. Wengine wanana kunyaga na kwa kabisa. Evan hata jua mwali mugusa.
Haimaanishi kama sie tuko perfect. No, I believe I'm one of them that have done this kind of mistakes. Eh? Anniversaire ya mtoto haina ne deux ans, unaenda servir pombe.
Mpaka mapombe. Actually, it's not wise. You're supposed to like bya mtoto vyanze kwanza, vikiisha batoto banaenda, kisha mnakuwa na after party yenu ya mwe bakubwa.
Lakini si Baafrika hatuchungake batoto baende. In the middle of that, batoto beko pale benacheza, unaona wanaanza servir mapombe and ni makosa yenye mi nakuwa naona, eh?
Of that, machupa chupa iko na nani.
And tunakuwa tuna look away from it, tunaona kama it's okay. But in the middle of it mi nakuwaga nawaza like, what are we teaching these children? Unaona, eh? Because normally mtu ukisha kunya pombe, there is a spirit in you that inakuwaga unakuwa high. Unaona, eh? Ile kukuwa high unaanza kufanya man'importe quoi, unaanza ongea na man'importe quoi mbele ya batoto.
Man'importe quoi mbele ya batoto.
Mwe wenyewe mnakuwa mnasema pombe ni zambi nini. I don't think this conversation is for you. We are not here to judge. Kama wa ukunyake and uko against hii maongezi, just log off.
Just choose,
But tunataka kuongea na batu wenye beko open minded ya kusema when and when not to do this. You understand?
Yeah.
Kama mnatafuta kuservir mapombe kwa anniversaire ya batoto, ni mzuri muna kwanza munapatia batoto mafanta zabo, chakula, banakuwa so comfortable, eh?
Banamaliza na keki banakata, banatoka, banenda. Kisha njo bakubwa banabakia kuijienjoy na ile nini, na ile madrink, not in the middle of batoto beko na rukaruka, benafa makelele na mwe mko kule mko na drink, and you see children maybe doing things that kama ulikuwa mzima bila under influence of alcohol ungelibiona, lakini kwa juu uko mu influence ya alcohol haubione, you think it's okay.
Kuenjoy na hizo madrinks zenu. Yeah. You know, kitu kingine mimi na bacomprendre kitu napakwagi mafête huku. Donc
Unaona, eh? Inakuwa kama kafête ka kidogo vile.
mamariage sio kama Afrique mamariage kila. So inakuwa kama kitu kidogo tu hivi, muna go all in na mapombe na vitu gani nini, isha kwa fête ya mtu mkubwa déjà. Sasa mwanzeke kuchagula. Okay, unaandika kwa invitation de 14h à 18h au de 14h à 16h ni batoto. Après ni batu bakubwa tutafêter. Au unachagula masaa ya kwanza mchana.
Yeah, unaonaka sometime unakuta ni fête ya mtoto, wanaandika ni fête ya mtoto, lakini unakuta chakula ya batoto wanakuwa kuservir very late.
Comme ça,
Na ni fête ya batoto. Na batoto wanapasha kula mbele ya wakati. Wanakuwa kuservir saa batoto wanaanza kulalala, bashachoka.
Bashachoka. Juu munaanza kuchunga chunga.
Obviously ile fête haikukuwa ya mtoto, ilikuwa ni ya batu bakubwa.
Juu mnachunga batu fulani bakwe batu bakubwa bakubwa. Mais unasema kama ni fête ya batoto.
Ni fête ya batoto. Hiyo ni makosa yenye tuko nafanya.
Sasa c'est mieux bakwe banabifanya avant batoto banatoka munjia, benye bamama benye habatabakia hapo wanapasha kwenda na batoto banaenda. Ni comme ça.
Ni makosa yenye pia na sie pengine tulishafanya, but we need to try and grow up. Unakuta be napiga muziki yenye iko na matusi fulani moya hivi mfête ya mtoto. Unakuta ule mtoto pia iko naimba ile mamatusi and the parent is there because the parent is drunk.
It's wasted.
How I recognize kama there is something wrong in that.
Aju. Na ishanyanyua mtoto iko anacheza naye mwayo matusi.
Imagine.
Yeah.
Unaona mtu iko nacheza, iko ku dance floor, maziba yake yote iko nje, inatafuta anguka chini.
Iko nje.
Unaona mtoto naye iko nacheza naye, inatafuta mwangukia mtoto mkichwa.
Then people go around and talk about you and they say, hey, watu wananiongeaga sijui na nini, but that is because what you are doing. Ndio maana watu wako nakuongea.
Unaona? Hatuseme alcohol ni mbaya wala ni mzuri. We are not supporting anything, but hii ni ma mistakes zenye tuko nafanya kuma fête ya batoto. Na we think it's okay, but we are really teaching them bad. Resultats zenye tuko naonesha leo tutaziona mu futur matendo yabo. Unaona, eh? Ni vitu vyenye tunapasha kwanza kucorriger mbele ya wakati.
Kucorriger.
Tujifunze ku have heated conversation without insulting one another. Papa anaenda na mama kwa anniversaire ya batoto, anaanza tongoza tongoza bengine banamuke pale na mtoto wake wa anniversaire iko namona. Tabia za uchafu tunapasha kwanza kuziacha. Papa, kama wewe uko na tabia za malaya za kutafuta tafuta banamuke wengine, wende kubatafutia fazi kwenye mtoto haiko naona. Hapana ma anniversaire za batoto. Ile ni makosa, ni makosa. Mko nafundi mtoto afundishwe kwa kumwambia kukinywa, anaona njo matendo yako. Kama unafanya vile mbele ya mama na yeye mbele yake, na anaona kama it's okay.
It's okay, atabifanyia bibi yake.
Naweza fanzia bibi yangu wala bwana akinifanzia vile it's okay because my father did it to my mother.
Yeah, exactly.
Unaona?
Wanaanza pigana mama anniversaire na mamariage ya watu.
Hapa Bulaya.
Hapa Bulaya binakwaga.
Maki wanaanza ishwana mu macho ya batoto.
Matusi, Matusi, macho ya batoto, mwa mariage ya batu, sio njo pale sio box. Sio kwenye mnaenda ku box.
Haiko box nani ring.
Box ring, mabifu zenu mnakia kuzifanyia pale kumunani.
Mafête za batoto.
Mafête za batu. Fête za batoto hapana.
When banakupatia speech ya ku anniversaire ya batoto, ku fête ya batoto, make it all about the kids. Unaona? Don't try kudivert, uanze kuongelea vitu ya watu wakubwa, unaanza tupa mambwakela mule mule mu ma speech. Haki ya Mungu. Bantu wanafanya hiyo behavior, unaanza tupa mbwakela mu ma speech mu fête ya batoto.
Speech inafaa une heure du temps.
Yeah. Very bad behavior.
Bakikwambia vitu vya batoto ni vitu vya batoto.
Yeah, unakuta mtoto ana
Bakikwambia ombea mtoto, sio njo sema, unaanza sasa kuhubiri. Balikwambia ombea mtoto, wakwambia hubiri. Hapa sio église.
Bad behavior.
Ushaanza teremsha mawaidha. Hapa ni kuombea tu, sema tu dua ya mtoto. Subiri ku mosquée.
Au ku église uanze mahubiri. Ako vingine.
Nini ingine?
Nakwambia aseme ngo tutatia mziki pasteur akienda. Ase ngo kwanza pasteur akienda tutatia mziki.
That's not right.
Bo, donc we hapana.
Kama ni fête yako, unapasha feel comfortable kuweka muziki yoyote.
Problème sio hiyo. Wewe unaogopa pasteur, ogopi Mungu?
Yeah. Ile ni ile tabia tunakuwa tunakamata bapasteur wala bashehe kama ba Mungu.
Mungu anakuona.
You know? Una worship mwanadamu mwenzako kama Mungu.
Ase ngoja kwanza pasteur akienda, tutatia miziki.
That's the Yeah. Kama ulifeel ya kwamba
Mi bashanaambia hivi, mi nilikuwa nareklamisa mbona pako bored, mtie basi ataka muziki watu kwa wanakula. Asi hapana, ngoja kwanza pasteur akienda ndio tutatia ka muziki. Donc pasteur na Nzambe nani aliboso? Si Mungu.
Unajua hii vyote it's unajua ba so called ba Kristu benye bana portray a very bad picture about Christianity.
Njo nasikia.
Bonjo banafanyaka bantu banajifeel like this.
Yeah.
Unasikia? Ukiinvite mutu kunani ku anniversaire yako, especially anniversaire ya batoto, mafete ya batoto, ni miziki za batoto tapiga, zikwe za Mungu, zikwe za kidunia, me ni miziki ya batoto tapiga, na batoto bakimaliza una make sasa miziki zenye una feel nazo comfortable. So kama ule mtu mwenye ukainvite unaona kama hasitakuwa comfortable na benye uko na miziki yako, don't invite that person. Kama unaenda kufete ya mtu, mtu kama anaweka miziki yake, don't try to make the person uncomfortable.
No.
Just be there. Kama ni mamiziki za kutukana tukana, sit there. Kama una feel uncomfortable, choose uende.
Yeah. Uende.
Unasikia? But don't kwanza kumake my face wala kumake tuma comment unaonyesha kama unasirika na this is the uncomfortableness banakuwa wanatia batu, you understand? Because you want to go kufete yenyewe banapiga tu za Mungu, then do not go. And when you go there, unachoose kwenda, make the person comfortable because alikuinvite.
Ah, akose kwenda.
And when you're invited to someone's house, you have to unapasha kujirespecte.
Anapasha enda apakwagi fête hapo. Atakosa kwenda hapo pakwagi fête da Marcia.
Akienda ajiheshimie.
Sinjo tena atasupporte tu.
Sura yake anapasha kuifix, energy yake anapasha kuifix.
Ataanza mahubiri pale na naikala mwale miziki. Ataanza mahubiri, hizi ni manyimbo za dunia. Manyimbo za dunia unakosa nini?
Ya unaona, anaanza kumake people uncomfortable.
Uko unafanya nini pale?
Kwa Mkristo ni nini habajue, unasikia, eh? Wala respect, kupatia mtu adabu.
Ni nini?
Unaona that person mwenye anakupatia invitation, you have to stay in your lane.
Yeah. Yeah.
Unapasha no matter hata mtu ule mtu anekala eko naongea sijue vitu gani ashakuwa high, try to show that person respect because alikuinvite, ninjua anakupenda. But it's like tusha lose common sense, tusha lose gisi ya kujicomporte when we are around people. Yesu alifika fazi kwenye beko na kunya wine naye anakabatengeneza na mo they continue to bakaendelesha kukunya njuu ya kuenjoy.
Eza force yaya.
Hakuwa make bana feel uncomfortable because ye akuwa na kunya. No, lack of knowing kujirespecte na kurespecte bantu bengine. Njuu bantu bamingi hapa Bulaya mino nao bakosaje ba adabu banguvu sana.
Yeah.
And they feel like they know it all, Mama Chloe.
They know it all. So disrespectful.
Unaona kama vile tuko naongea, there is some things you don't agree with me.
Yeah.
But unani answer in a respectable way.
Yeah.
But unakuta si bantu ba Bulaya, bajekone. Anaanza kutafuta kukudisrespect, anatafuta kutafuta kukuchamba.
Abatu ba mulani bajekone sana. Ah, yeah.
Lack of respect.
Respecte, respecte.
Yeah. Anyway, kama una kuko behavior zenye ulishaona kuma anniversaire za batoto na haukupendezewa nazo, zilikumake uncomfortable, please uzitie mu comment section, tukwe tunajifunza next time anajirekebisha.
Yeah, wanajirekebisha ni kweli.
You understand? So guys, that was it.
That was it.
Nawapenda sana, tunawapenda sana, tunapenda tuanze kuongea na mwe kila wakati.
Bye bye. Happy New Year.
Mamesaji mwendelee kutuma, tutakuwa tunakuya hapa tena tunaongea.